Ngoja kwanza.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Goodluck Loti Mwakisiara, ni mkazi wa King'azi A. Sisi huku kwetu tumevamiwa usiku wa jana na watu ambao wanasadikika kuwa ni askari, lakini sisi hatuna taarifa na ujio wa hao askari. Alafu askari wamekuja usiku wa manane, na sisi sio vibaka wala sio wezi, ni raia wa kawaida. Na kama askari wanaona sisi tuna makosa, wanapaswa kututumia barua za wito ili sisi tuende, kwa sababu sio wahalifu. Na kitu kingine, kama sio kututumia barua za wito, basi waje kutukamata ikiwa ni mchana kweupe. Nchi yetu tunafahamu kwamba kuna matukio ya utekaji. Sasa wanakuja usiku wa manane kuja kutuvunjia milango ili watuchukue, na mimi nilikimbia nilipoona sielewi, hakuna taarifa ya mjumbe wala hakuna taarifa ya mtu yoyote kuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo huu uharibifu, hawa askari ambao wanasema wanalinda usalama wa raia na mali zao, hivi ndo walivyofanikiwa usiku wa jana kulinda usalama wangu na mali zangu. Na hizi ndo mali zangu kama mnavyoona. Na hapa nyumbani wamemchukua mke wangu, na hapa ndani nilikuwa na mgeni wangu ambaye alikuja nyumbani naye wamebeba, ambaye hajui chochote kinachoendelea. Na masuala mazito ambayo yanapelekea hili jambo ni uvamizi wa ardhi. Wamekuja kutuvamia kwenye hizi ardhi wakimkabidhi mtu mwingine kwamba ni ardhi yake, na hii sio ardhi yake. Na hawa watu wanatumwa na DC Magoti, ndo anayewatuma huku, amewapa mamlaka ya kuja kutusumbua sisi wananchi, na kila siku defenders zinamaliza mafuta serikali kuja kutusumbua sisi wananchi. Wanakuja kutusumbua kila siku, hatulali. Sasa sauti hizi tunazipaza sisi wananchi ili popote pale walipo viongozi ambao wanaweza kutatua changamoto yetu waweze kutusaidia, kwa sababu kama mkuu wa wilaya anaweza kutufanyia kitu kama hiki, sisi tutakimbilia wapi isipokuwa kwenu? Na sisi tunataka kujenga uaminifu kwa serikali kwamba serikali inajali raia wake na sisi ni raia. Ili sisi tuipende serikali, ni lazima serikali mfanye ushawishi kwetu sisi, kwa mfano kutulinda sisi pamoja na mali zetu, kutulinda nayo matukio ya uvamizi wa maeneo ambayo hatuelewi mwisho wake ni upi. Kikundi cha watu wachache ambao wanajiona wana hela kuliko wenzao wanakuja kutusumbua sisi wananchi. Asante sana, popote pale mnapoiona hii klipu, tunaomba mtusaidie kupaza sauti na kuisambaza ili sisi wananchi tupate msaada. Asante.
Nimepata tukio jana usiku saa 7:15.
Ndio.
Kuna watu wasiojulikana, maana yake hawajajitambulisha.
Kabisa.
Hawajajitambulisha, wamekuja wamegonga mamoja kusema lete nyundo, lete shoka. Tukasikia mlango uka bu bu, mlango umefunguka. Mlango umeanguka chini. Kioo changu ndo kama hivyo, mlango wa mbele kioo kimevunjika na mabaki ya vioni hayo hapo. Nimeyafagia. Wakaingia ndani, wameanza chumba cha kwanza, kulikuwa kuna mgeni wangu, ni shemeji yangu kaja kututembelea, wamemtandika hapo chini mpaka kutembea hawezi. Wakamfuata mume wangu chumbani, wamekuja wamemchukua chumba kingine, wamemtandika hadi nguo imechanika. Shemeji yangu kaondoka hapa uchi, nguo nimempelekea kwenye defender. Ehe, wakanifuata mimi chumbani sijavaa, niko uchi kama nilivyozaliwa. Nimedhalilika mwenzenu mimi leo, nimedhalilika vibaya sana. Yule askari ni wa kiume, kaja kanishika maungoni, niko uchi wa mnyama. Waaskari wa kiume hawakufuatana na askari wa kike. Kaja askari wa kiume anakuja kunishika mimi maungoni, niko uchi wa nyama. Huu sio udhalilishaji?
Udhalilishaji
Udhalilishaji huo.
Kwa nchi ya Tanzania tumefikia huku tulipo
Hao maaskari walikuwa na mjumbe?
Inasikitisha sana. Hawakuwa na mjumbe, Wala hawakuwa na mwenyeji, lakini inaposemekana kuna mtu ambaye wanafuatana naye, lakini akiwaonyesha anakimbia.
Walikuwa na mwenyeji? Ndio.
Kuna baadhi ya watu wamemuona, kuna mtu anaitwa Nurani.
Ndio.
Kuna mtu mwingine anaitwa James.
Ndio. Mkazi wa King'azi naye.
Wote wakazi wa King'azi.
Ndio, na tumemwona Nurani.
Mmemwona?
Tumemwona Nurani.
Okay.
Ndio walikuwepo hao watu, watu wakitoka wao wanaenda wanajificha kwenye majani, kwenye vichaka hapo kuna michongoma, kwa Mama Fred maeneo yale walikuwa wanajificha.
Ndio.
Matokeo yake yule mwingine akaniambia, wewe kwa nini toka saa hiyo unani tunakugonga hujafungua? Nikamwambia mimi nilikuwa nimelala, saa hizi mnajua ni saa ngapi? Mpaka mseme mgonge tu nifungue, tulikuwa tumelala.
Ndio.
Kwa nini sasa mpaka saa hizi uko uchi? Nikamwambia mimi huu ni nyumbani kwangu, wewe umenivamia. Toka lini askari moja kwa moja akivamia anavunja mlango anaingia nyumbani, ni askari mhalifu.
Mhalifu.
Mbaya zaidi, nampigia mkuu wa wilaya Magoti, anasema yeye kawatuma aje kufanya huu uhalifu.
Anasema mimi ndio niliowatuma.
Analea majambazi kweli.
Maana analia majambazi kwa sababu nimempigia kwa simu yangu.
Analea majambazi.
Ndio.
Kwa sababu kakaangu alianza kumpigia kumpa taarifa. Akasema una uhakika kama pamevunjwa? Nitaenda saa 4 kuona hilo tukio. Matokeo yake mimi nikampigia kuthibitisha atakuja saa 4. Anasema siji saa 4, tukutane kesho mahakamani.
Kwani tuna kesi.
Nikamwambia mimi naondokaje kwenda mahakamani kukutana kwa kufuatilia watu wangu, mlango wangu kama hivi jamani, majirani zangu oneni.
Tunaona kabisa umevunjwa, mlango umevunjwa kabisa na kioo na geti liko pembeni hili geti.
Tumeona wamevunja geti limetolewa pembeni. Geti liko kabisa, geti liko pembeni kabisa.
Hili hapa. Hili geti. Hili geti.
Wamekuja na shoka.
Walikuwa na choka, walikuwa na choka.
Walikuwa na shoka.
Shoka, askari anatembea na shoka.
Walikuwa na choka.
Askari anatembea na shoka.
Wale sio askari, wale ni majambazi wametumwa na Magoti.
Hao ni majambazi, haiwezekani nchi ya Tanzania tujafika hatua hii.
Wamepita kabisa.
Na inafikia sehemu hao akina Nurani ndio wanasema kuwa wamemuonga mkuu wa wilaya milioni 20 ili sisi
20
Ndio.
tunyanyasike. Na mimi naamini hiki kwa sababu kwa nini mkuu wa wilaya anatupa majibu ambayo hayana maana?
Kabisa.
na siri kama raia wake.
Hii sio mara ya kwanza. Kuna siku tumekaa kikao kule kasema sisi panya, hakuna panya yoyote, yeye akiongea sisi tuongee. Kwa hiyo sisi panya. Hivi mkuu wa wilaya anaongoza panya? Sisi ni mapanya.
Mpumbavu.
Basi Mheshimiwa Rais atafute kwa kumpeleka kwa mapanya. Sisi binadamu tumechoka na unyanyasaji huu.
Hatumtaki.
Hatumtaki.
Hatumtaki Magoti.
Mheshimiwa Rais hapa anakuja kumchafua huku Mheshimiwa
Hatumtaki Magoti.
Hatumtaki.
Rais.
Anamchafua Mheshimiwa Rais.
Anamchafua ndio rais.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kamchagua yule,
Anamwaibisha sana Mama Samia. Kamwaibisha sana Mama Samia yule mzee.
Yaani ametudhalilisha sana.
Hafai kabisa.
Ananiletea mimi mafande wa kiume aje kunipapasa mwili wangu. Mimi.
Kamwaibisha sana Mama Samia yule mzee.
Yaani kanizalilisha sana yule baba.
Ya Mungu.
Mungu atamlani.
Kabisa.
Yeye alisema
Ashamlani na kibiongo chake.
Nashukuru sana kwa majibu.
Sauti.
Au kwa majina anaitwa Shakira hii au mke wa Mageti. Tumekuja kugongoa usiku wa saa 7 na watu wasiojulikana wanajifanya kama wao ni maaskari. Wamegonga, si hatukufungua. Walipoona hatujafungua wakavunja mlango, wakaingia kwanza chumba cha watoto, wakawapiga watoto, walikuwa mtoto wa kiume na dada yake, wakapiga, wakaingia chumba chengine wakakuta mtu, wakaingia chumbani kwangu, wakanikuta mimi na mume wangu nimelala kitandani usiku, nimevaa tu kanga, sijavaa nguo yoyote, na mtoto mdogo. Wakaingia wakamtoa mwanaume, wakaenda kumpigia kwanza ndani, wamempiga ndani, wamempiga ndani, wakamtoa nje. Mimi na kutoka nje wakaniambia, wewe marudi ndani, hatukutaki humu ndani. Ndio hivyo yani, toka muda huo mtoto hataki hata kulala, anaweweseka tu, akilala
Anaogopa.
Anaogopa.
anashtuka, anaweweseka, anaogopa hata kukaa ndani. Hivi jamani, tunaishije kwa staili hii? Hebu serikali tuteteeni jamani, tunateseka,
Kulikuwa na mjumbe.
Kulikuwa na mjumbe?
tunateseka, hamna mjumbe, hamna nini, hata mkuja kama wavamizi.
Kulikuwa na mjumbe.
Wamesema wametumwa na nani?
Wao hawajasema wametumwa na, hawajasema kama wametumwa na mtu, amesema tu nyewe wahalifu tumekuja kuwakamata. Na tukiangalia hamna kosa lolote tulilofanya.
Kulikuwa na askari wa kike.
Kulikuwa na askari wa kike, ni wanaume tu.
Sasa ni sheria gani?
Na mimi mwenyewe ndo nashangaa hiyo sheria gani? Umvamia mtu usiku wa manane na askari wa kiume unaingaje kwenye chumba cha watoto hadi wa kike?
Unamkamata mwanamke yani askari wa kiume tena ndio unamvamia chumbani kwake.
Hivi hii kweli haki?
Hiyo sio haki.
Sio haki, sio haki kabisa.
Sio haki kabisa.
Sio haki.
Kwa sasa hivi tunaishi vipi?
Sio haki.
Tanzania nchi ya amani, amani amani gani? Hii amani amani gani? Tunanyanyasika, tunateseka na mtoto mdogo usiku kwa sababu gani jamani?
Watu hawalali.
Pole sana.
Watu hawalali.
Pole sana dada.
Watu halali jamani, King'azi huku.
Pole sana.
Na anapigiwa kikoti asema ndo kawatuma. Magoti.
Pole sana, jikaze.
Dada pole sana.
Pole sana.
Na hilo
Kapigiwa magoti kasema niye ndio amewatuma hao majambazi.
Ndio amewatuma watu na milango ndo kama hivi unavyoiona.
Majambazi.
Jamani, ni King'azi hiyo eh.
Lala, watoto kulala usiku.
King'azi.
Wamekesha hadi asubuhi.
Pole sisi.
Ukiangalia ndani wanatoka, wadai kulala. Tunaishi vipi? Maisha gani? Hebu tuangalieni jamani.
Pole sana.
pole sana, pole.
Pole dada.
Pole sana.
Pole sana. Mlango huu.
Mlango jamani ndo kama hivyo. Geti yenyewe ile geti lifungu.
Mlango ndo kama hivyo walivyovunja jamani.
Serikali kokote ilipo jamani.
Tuone jamani, hatuna kimbilio, tumeachwa kama.
Unaona mlango huo?